Nchini. Familia na marafiki wa wanajeshi 10 walioaga dunia katika mkasa wa ndege iliyokuwa imebeba mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla uliotokea eneo la Kaben, Marakwet Mashariki Alhamisi wanaendelea kuomboleza. Miongoni mwa familia hizi ni pamoja na ya Kapteni Hilary Litali kutoka Nakuru na ile ya Luteni Kanali Duncan Keitany kutoka Rongai, ambao wameelezea uchungu wa kuwapoteza jamaa zao waliokuwa nyota kwa familia na jamii zao. Ken Gachuhi anaarifu.
Ajali ya ndege iliyosababisha kifo cha mkuu wa majeshi Kenya Jenerali Francis Ogolla na wanajeshi wengine 9 imewacha wingu la simanzi likitanda juu ya familia ambazo zilipoteza jamaa zao. Katika eneo la Shabab jijini Nakuru tunapata familia ya Kapteni Hilary Litali katika maombolezo ya mwana wao aliyejiunga na wanajeshi wa angani mwaka 2013.
Kazini nilipata taarifa ya kwamba ndege ya KDF ambayo imeweza kufanya ajali. Nikaona hilo jambo likinisumbua, nikaanza kulifuatilia nijue ya kwamba ni ndege gani hii na ilikuwa imebeba wakina nani.
Nikaenda KTN, KTN ndio hapo nje walikuwa wanaandika hapo chini, walikuwa wanaandika tu nini, breaking news, breaking news. So tulisubiri tu, nikiambianga Mungu wangu tu, wacha mapenzi yako yatendeke.
Kabla ya Ogolla, Kapteni Litali aliyekuwa na umri wa miaka 29 alifanya kazi kwa ukaribu na jenerali mstaafu Robert Kibochi na alitarajiwa kupandishwa hadi ngazi ya meja baada ya kukamilisha masomo. Aprili 6 ilikuwa siku ya mwisho wazazi wake kumuona, ambapo walifunga safari kwa pamoja hadi Kitale alikokuwa akiwajengea makazi.
Kibochi alipoondoka naye akaenda kwa masomo kuongeza kuwa meja. Alikuwa amemaliza hayo masomo. Wakati alikuwa amemaliza tena akarudishwa back to that office ya CDF. He has been our support na amekaa kuona ya kwamba wazazi wake wanakaa kama wazazi wa ofisa.
Tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba. Nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing. Alafu July ushift kutoka Nakuru to Kitale uanze kutengeneza boma. Nilete wife wangu huku pamoja na mtoto na pamoja na marafiki zangu, tuchome mbuzi hapa nje tukule.
Na katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, familia hii inamuomboleza Kanali Duncan Keitany wa miaka 54 na ambaye ni baba wa watoto watatu, akitajwa kama aliyependa familia yake.
Around, I was in Kericho. So I was called from DOD, but I was not given the news. I was just told like, we are handling the situation. So I thought handling the situation, it shows like he's okay, things might be okay. You know, it was a shock. It's like I didn't want to believe that he's gone. I was thinking like maybe it's among the critical injured, hoping that it will be well. But surprisingly, we got married on 18th of April, 1995. And exactly the same day that he passed on, 18th of April. But I thank God for the years we have lived together. And I don't know, but God will stand with us, because at times you don't want to believe like he's gone.
Ndugu yangu alikuwa mtu wa kusaidia watu. Tuliishi naye tangu baba yangu kuaga dunia, alituchukua kama baba. Tuliishi naye, yeye ndiye alinisomesha. Tuliishi naye mpaka akanileta hapa Rongai, akanisomesha mpaka nikamaliza shule.
Sajenti Rose Nyawira na aliyekuwa mwanajeshi mwanahabari kutoka Kagio, kaunti ya Kirinyaga, amewacha familia yake kwenye simanzi. Babake Peter Kariuki akisema mara ya mwisho alimuona mwanawe Jumamosi iliyopita aliporejea kazini baada ya kuwatembelea.
Before the bad day, tuliongea naye asubuhi, akaniambia hana shida, anaenda kazini na akirudi tutaongea. Saa hii ingine nikapata kuna ajali.
Even before it was announced officially, nikapigiwa simu tena nikaambiwa nani alikuwa kwa hiyo ndege.
So kazi tukashindwa, halafu tukangojea ikawa vile ilivyokuwa.
Pia katika kijiji cha Kirimunge, kaunti hiyo ya Kirinyaga, familia ya Sajenti Mkuu John Kinyua Muriithi imeelezea vile tangazo la rais la walioaga katika mkasa huo liliwaacha kwenye hali ya mshtuko.
Alitangaza wale wameshakuwa na hiyo, wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyua Muriithi alitangaza. Ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa.
Tulikuwa tumeongea na yeye saa 8:11 kuniuliza tu kama nimekula lunch. Nikamwambia hapana, bado niko kazini. Nikamuuliza yeye kama amekula, akaniambia hapana, ako tu kazi.
Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Tunazidi kuziombea familia.